Mwili wa Mtanzania Abraham Mgowano aliyekuwa akiishi California nchini Marekani umepatikana siku kadhaa baada ya maafisa kudai kuwa ulidondoka kutoka kwenye boti katika mto Miami. Mwili wa Abraham mwenye umri wa miaka 35 ulipatikana Jumanne hii mchana karibu na eneo la 390 NWA 2nd Street huko Miami baada ya maafisa kupokea simu inayodai kuwa kuna mwili unaelea kwenye mto. Kwa mujibu wa maafisa wa tume ya uhifadhi wa wanyamapori ya Florida, saa 8:30 alasiri, Mgowano alidondoka kutoka kwenye boti binafsi ya urefu wa futi 44 karibu na Lummus Park huko Northwest River Drive. Wapanda boti wengine 12 na operator mmoja pia walikuwemo wakati huo. Polisi wa Miami, polisi wa Miami-Dade, Coast Guard ya Marekani na FWC walimsaka Mgowano angani na hata kuita wapiga mbizi kumsaka majini. Pamoja na juhudi hizo hawakuweza kumpata Mgowano. Jumanne asubuhi, mtu mmoja aliuona mwili kwenye mto si mbali na eneo ambapo vikosi vilikuwa vikimsaka. Polisi wamesema Mgowano alikuwa akitembelea kutoka Berkeley na alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya Google kama software engineer. Katika taarifa iliyotolewa kwa 7 News, marafiki wa Mgowano wamesema Abraham alikuwa mtu bora wa muda wote. Tulimuita genius. Alikuwa na moyo wa pekee. Alitupenda na kutuonesha upendo muda wote. Siku zote alikuwa akiungana nasi muda wote akija Tanzania kusalimia. FWC imeanza kufanya uchunguzi kuhusu kilichosababisha kifo chake cha maji. Nimeangalia akaunti yake ya LinkedIn, inasema kwamba alikuwa ni software engineer Google Search Team. Elimu yake amesoma Loyola High School, akasoma vile vile Waterford Kamhala. Katika kazi amefanya kazi Juniper Networks kama software engineering intern, akaenda Stanford University kama resident computer consultant, na kuanzia mwaka 2014 amekuwa akiishi Mountain View, California kama software, akifanya kazi Google kama software engineer. Ni msiba mkubwa sana kumpoteza genius Abraham Mgowano kama ambavyo rafiki zake wanamtambua. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.